Hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu imeendelea kuwa shwari kutokana na kazi kubwa inayofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kulinda mipaka yetu pamoja na usalama wa raia na mali zao. Katika kuhakikisha kwamba taifa letu lina usalama wa kutosha na kuchangia usalama wa mataifa mengine, jeshi letu limeendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi wa amani. Katika mwaka 2021/22 nchi yetu imepeleka vikosi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Msumbiji. Jeshi letu la Kujenga Taifa limeendelea kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, hususani ujenzi, uendeshaji wa viwanda, ufanyaji tafiti, kuawirishaji wa teknolojia pamoja na kushiriki katika kandarasi mbalimbali kupitia shirika la uzalishaji la mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Katika mwaka 2021/22 SUMA JKT ilishiriki kikamilifu katika ujenzi unaoendelea wa majengo, ofisi za wizara na taasisi na ujenzi unaoendelea na majengo ya wizara taasisi zilizopo mjini serikali Mtumba Dodoma. Aidha, kupitia mradi huo wa miradi mingine, shirika limefanikiwa kuzalisha ajira zaidi ya 9341 kwa vijana, ambapo kati ya ajira hizo za kudumu ni 145 na za muda ni 9196. Kupitia ushiriki wa JKT kwenye miradi hiyo, serikali imepunguza gharama za uendeshaji wa mazao ya vijana, ya mafunzo ya vijana na mujibu wa sheria na wa kujitolea kwa kushiriki katika shughuli za ujenzi, viwanda, kilimo na mifugo, ulinzi na mradi wa matrekta na zana za kilimo.